Bwana Yesu asifiwe. Nina wasalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninamshukuru Mungu Baba mwenye uweza, Mungu mwenye mamlaka, Baba ambaye anatuwezesha, Baba ambaye anatupigania. Ni wakati ambapo ninakwenda kufundisha neno la Mungu ambalo lina ujumbe unasema, uzima wa mtu haupo katika wingi wa vitu alivyo navyo. Uzima wa mtu haupo katika wingi wa vitu alivyo navyo. Nitaenda kuomba Mungu na baada ya hapo nitaendelea kufundisha ujumbe huu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mtakatifu uliye hai, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu ambaye umeumba bahari, umeumba milima, umeumba mito, umeumba wanyama, umeumba wanadamu, umeumba vitu vyote vinavyoijaza dunia hii. Vyote ni mali yako Bwana mtakatifu uliye hai. Baba, asante kwa sababu ya wakati huu ambapo tunakwenda kujifunza ujumbe huu. Roho Mtakatifu, naomba uwe pamoja nami. Roho Mtakatifu, naomba uwe na kila mmoja ambaye anakwenda kusikia ujumbe huu. Katika jina la Yesu Kristo mtakatifu. Bwana Yesu, naomba neema yako ikawe pamoja nami na hata ambaye anakwenda kusikia ujumbe huu. Katika damu ya Yesu Kristo, amen. Kama ambavyo nimesema ya kwamba ujumbe unasema uzima wa mtu haupo katika wingi wa vitu alivyo navyo. Uzima, nianzie na uzima ni nini? Uzima ni hali ya kuwa na, yani ni hali ya kuwa na ukamili katika kila jambo, afya iliyo kamili, mafanikio iliyo kamili, unaona, furaha iliyo kamili, amani iliyo kamili, lakini pia uzima ule ambao husikii mateso ndani yako, husikii huzuni, husikii majuto, unasikia furaha. Hata kama hauna kitu, lakini bado unafurahia. Na hata mtu akikuona anakuona kana kwamba unavyo, kumbe hauna. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya uzima ulio ndani yako. Sasa huu uzima unapaswa kila mtu aupokee. Kila mtu ambaye anaona shaka kwenye maisha yake, anaona huzuni, anaona shida, anaona changamoto, anaona kila namna ya mateso ya dunia hii, lazima atake sana kupata huu uzima. Sasa nitaenda kusoma Biblia katika kitabu cha Luka sura ya 12, Luka sura ya 12. Neno la Mungu inasema, nitaanzia mstari wa 12, Luka 12 mstari wa 12, nitaanzia hapo. Anasema, kwa kuwa Roho Mtakatifu atawafundisha saa ile ile ya wapasayo kuyasema. Aha, mstari wa 13 anasema, mtu mmoja katika mkutano akamwambia mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wangu, urithi wetu. Akamwambia mtu, wewe ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi au mgawanyi juu yenu? Akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Akawaambia misali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyaje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu.
Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. Akawaambia wanafunzi wake, kwa sababu hiyo nawaambia, msisumbukie maisha yenu, mtakula nini, wala miili yenu mtavaa nini. Kwa kuwa maisha ni zaidi ya chakula na mwili ni zaidi ya mavazi. Amen. Sasa tumesoma hii habari ni kwamba Yesu alikuwa na mkutano. Wakati Yesu ana mkutano, na tunafahamu ya kwamba jukumu la Yesu lilikuwa ni kuhubiri, lilikuwa ni kufundisha na kuhubiri. Sasa wakati ana mkutano, ndugu mmoja akawa amekuja mahali hapo, akamwambia Yesu, naomba umwambie ndugu yangu anigawie. Anasema kwamba mtu mmoja katika mkutano akamwambia, mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu. Unaona? Kwa hiyo inaonekana huyu jamaa alikuwa na ndugu yake ambao walikuwa na urithi. Tunafahamu urithi huwa unatoka kwa wazazi. Yeah, wazazi wakiwa wamefariki, basi watoto wanakuwa na urithi wao. Inawezekana ni nyumba, inawezekana ni mashamba, inawezekana ni mifugo. Sasa hawa jamaa walikuwa na urithi wao, lakini ikaonekana kuna huyu mmoja ambaye yeye alikuwa ameng'ang'ania ule urithi, hataki kugawana na ndugu yake. Ndipo huyu akaona, Yesu si Yesu Yesu anaweza yote, Yesu anatenda mambo yote. Akajua kwamba Yesu amekuja pia kupatanisha watu katika matatizo yao. Ndipo akaamua kwenda kwa Yesu na kumwambia Yesu, naomba mwambie ndugu yangu basi anigawie urithi na mimi. Naona. Lakini Yesu akamwambia, mtu wewe, ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi au mgawanyi juu yenu? No, Yesu anajaribu kusema yeye hajakuja kufanya hiyo kazi. Yesu hajakuja kufanya kazi ya kupatanisha watu kwenye urithi. Yesu alichokuja ni kupatanisha watu, kumpatanisha mtu na Mungu, kumpatanisha mwanadamu na Mungu. Kwa nini ampatanishe? Ni kwa sababu mwanadamu ni mtenda dhambi. Kila mwanadamu ambaye hajamwamini Yesu ni mtenda dhambi. Kwa hivyo Mungu akamtuma huyu Yesu ili kwamba Yesu Kristo aje afanyike upatanisho kati ya mwanadamu na Mungu. Yesu ndiye ambaye anafanya upatanisho kati ya mwanadamu na Mungu. Na hata sasa anaweza akafanya upatanisho na wewe ambaye bado hujamwamini Yesu Kristo. Yesu anaweza akafanya upatanisho na wewe saa hii ukiamini ya kwamba Yesu anaweza, na hakika anaweza katika maisha yako. Sasa akamwambia, nani aliyekwambia mimi nimekuja kupatanisha watu katika kugawana urithi? Mimi sijaja kufanya hiyo kazi. Ndipo akatoa mfano akasema ya kwamba angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Inawezekana una vitu vingi sana, inawezekana una pesa nyingi, inawezekana una majumba, inawezekana una magari, inawezekana una mashamba, inawezekana una viwanda, inawezekana una ndege, inawezekana unamiliki vitu vikubwa sana. Lakini kitu kimoja ambacho unapaswa kujua ni kwamba uzima wako haupo katika wingi wa hivyo vitu vyako ulivyo navyo. Uzima wako haupo katika hivyo vitu. Kwa sababu, kwa nini? Kwa sababu kuna saa itakuja kutokea. Kuna saa itatokea, pengine unaumwa, hivyo vitu hata vitauzwa usiweze kupona. Katika Biblia tunasoma mama mmoja aliyekuwa na shida ya kutokwa damu kwa muda wa miaka 12. Biblia inasema ya kwamba huyu mama alitembea kwa matabibu Na ndugu zake waliuza vitu vyote alivyokuwa navyo, lakini hakuweza kupona. Siku moja akasikia habari za Yesu ya kwamba Yesu anaponya. Ndipo akasema, nitakwenda kwa huyu Yesu, hakika nitapokea uponyaji nikikwenda kwake. Na alipokwenda kwa Yesu alipokea uponyaji. Alipokea uponyaji bila fedha, alipokea uponyaji bila kuuza kitu. Lakini angalia, alikwenda kwa matabibu akauza vitu alivyokuwa navyo, lakini hakuweza kupata msaada. Hivyo inadhihirisha ya kwamba uzima wako haupo katika wingi wa vitu ulivyo navyo. Uzima wako upo katika kumwamini Yesu Kristo. Nataka niseme ya kwamba uzima wako haupo katika cheo ulicho nacho. Uzima haupo katika vyeo ulivyo navyo. Uzima haupo katika uongozi ulio nao. Uzima wako upo katika Yesu Kristo aliye hai. Na ukikataa kumwamini, uzima hauwezi kuupokea. Biblia katika kitabu kile cha Yohana sura ya 3 mstari wa 36 anasema kwamba aliye naye mwana yuna uzima, asiye naye mwana hatapata uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Nimekuambia hapo mwanzo ya kwamba Yesu alikuja kwa ajili ya kufanya upatanisho wa mtu na Mungu. Yaani Yesu alikuja kufanya upatanisho wa mimi na Mungu. Yesu amekuja kufanya upatanisho wa wewe na Mungu. Sasa kama hujamwamini Yesu Kristo, uzima huo haupo ndani yako, haupo juu yako. Kwa sababu kwa nini? Hujamwamini yule ambaye analeta uzima. Akaambia akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Hasa kulikuwa na tajiri mmoja ambaye shamba lake lilikuwa milima limezaa sana, matunda yamekubali, kama ni mahindi yamekubali, kama ni miwa imekubali, maharage yamekubali, mpunga umekubali, zabibu zimekubali, korosho zimekubali, kila kitu kimekubali kwenye shamba lake. Sasa wakati kila kitu kimekubali, alikuja akawaza wazo moja, akasema ya kwamba nifanyeje? Hivi vitu vimekubali, nifanyaje sasa? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akaona hana sehemu pa kuweka mavuno yake. Sasa nifanyaje hapa? Nifanyaje? Kuna wakati fulani pengine unamiliki magari, unamiliki manyumba, unamiliki maviwanja, unamiliki viwanda, unamiliki vitu vingi, unamiliki mpaka unajifikia tu kwamba sasa hapa sijui nifanyaje, mpaka hadi unajiuliza sijui nipande ile Land Rover, sijui nipande ile V8, sijui nipande ile Harrier, sijui nipande ile nini, sijui nipande ile pale. Kwa sasa nifanyaje? Sasa wakati huo Mungu anakuangalia na kukutazama, akiangalia anaona huna uzima. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Anakuangalia anaona huna uzima kabisa kabisa, na upo unajihangaisha, upo yani unawaza mawazo ambayo yani I say, yani Mungu wangu, ungekuwa na uzima usingewaza mawazo ya namna hiyo. Ungekuwa na uzima ungewaza mawazo ya kumtumikia Mungu, mawazo ya kumwabudu Mungu, mawazo ya kuhubiri habari za Mungu aliye hai. Naona uzima wako haupo katika wingi wa vitu ulivyo navyo. Havina uzima hivyo. Leo ninakushauri umwamini Yesu Kristo. Umwamini Yesu Kristo ili kwamba licha ya kuwa na vitu vyako hivyo vingi, lakini na Yesu Kristo uko naye ndani, inapendeza sana. Lakini bila Yesu na vitu ulivyo navyo haipendezi hata kidogo. Yawezekana umeajiriwa, Lakini hujamwamini Yesu Kristo. Ninataka nikuambie siku ya leo kwamba uzima wako haupo katika kazi ulio nayo. Mwamini Yesu Kristo aliye hai. Mwamini Yesu Kristo aliye hai, uzima wake uwe juu yake. Na ninakwambia ukiwa na uzima Yesu kazini kwako, hata kama wako ambao wanakuangia hawataweza, wako ambao wanataka kukuroga hawataweza, wako ambao wanapanga mabaya juu yako hawataweza. Maana Biblia inasema ya kwamba na kila silaha itakayosimama haitafanikiwa. Ukimwamini Yesu Kristo, uzima utakuwa juu yako. Kila silaha itakayosimama mbele yako haitafanikiwa. Iwe ni silaha ya uchawi haitafanikiwa. Iwe ni silaha ya uganga haitafanikiwa. Iwe ni silaha ya mapepo haitafanikiwa. Iwe ni silaha ya majini haitafanikiwa. Kila silaha itakayosimama haitafanikiwa mbele yako. Utastawi. Utakuwa kama mti uliopandwa kando ya kijito cha maji, ambao haupukutishi majani yake. Majani yake hata haunyauki. Majani yake yapo katika kijani wakati wote, na unazaa matunda kwa wakati wake. Sawasawa na Zaburi sura ile ya kwanza. Naomba nikasome mahali hapo. Ndivyo ambavyo mtu ambaye ana uzima ndani yake, ana uzima wa Yesu Kristo, hategemei cheo alicho nacho, hategemei kazi aliyo nayo, hategemei biashara alizo nazo. Anachotegemea ni jina la Yesu Kristo. Anachotegemea ni Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba, taanzia mstari wa kwanza. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa. Mtu ambaye ana uzima wa Yesu Kristo hawezi kukaa mahali ambapo wanakaa watu wasio haki, watu ambao hawana uzima, hawezi kukaa nao. Anashauriana nao mambo ambayo hayaendani na mambo ya uzima, hawezi kukaa mahali hapo. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Huyu mtu aliye na uzima, unaona, huyu mtu aliye na uzima hawazi habari ya magari aliyo nayo, hawazi habari ya nyumba alizo nazo, hawazi habari ya viwanda alivyo navyo, hawazi habari ya cheo alicho nacho, hawazi habari ya kazi aliyo nayo. Anachowaza ni sheria ya Bwana inampendeza moyoni mwake. Hata kama ana magari hayampendezi, hata kama ana nyumba hazimpendezi, hata kama ana viwanda havimpendezi, sheria ya Bwana ndiyo inayompendeza. Lakini yuko mtu mahali hapa ambaye kazi ndio inayompendeza, hata sheria ya Bwana haimpendezi. Hata akisikia mahubiri anachukia, akisikia mtu anahubiri anachukia, akisikia mtu anahubiri moyo wake unachukia. Lakini nikwambie, unauchukia uzima wako, unauchukia uzima wako. Ule mstari wa 3 unasema, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Ukiwa na uzima, ukiwa na Yesu Kristo, Yesu Kristo ni uzima. Ukiwa na Yesu Kristo unakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, ambao unazaa matunda kwa majira yake. Maanake mafanikio yako yatakuja kwa majira yake. Hakuna atakayeweza kuzuia. Mtu mmoja aliwaimba wimbo akasema, akisema atakubariki hakuna atakayezuia. Akisema atakubariki hakuna atakayezuia. Kama baraka yako inakuja 2027, hakuna atakayeweza kuzuia. Kama baraka yako inakuja 2028, hakuna atakayeweza kuzuia. Itasimama mpaka itimie. Hayo matunda yatakuja kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, afya yake hainyauki, furaha yake hainyauki. Mtu aliye na uzima hajawi na huzuni, anajawa na furaha.
Oh, haleluya, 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 haleluya. Anasema na kila alitendalo litafanikiwa, kila analolitenda litafanikiwa. Mtu aliye na Yesu Kristo, kila analolitenda litafanikiwa, litafanikiwa, Unataka jambo lifanikiwe katika maisha yako? Yawezekana kuna jambo nalitenda lakini umejaribu, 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 halifanikiwi, unajaribu haufanikiwi. Leo mwamini Yesu Kristo akusaidie. Leo mwamini Yesu Kristo akutetee. Leo mwamini Yesu Kristo awe msaada wako. Yeye atasimama katika jambo hilo na hilo jambo litafanikiwa. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neema yako na uweza wako. Bwana, tazama mtu huyu ambaye amepambana kwa muda mrefu. Bwana Yesu, mwingine biashara alizo nazo, nyumba alizo nazo, magari nayo, viwanda hivyo navyo, vyote anavyomiliki vimezingira moyo wake, hata amesahau ya kwamba wewe ndiye mwenye uzima. Lakini kwa neno hili Bwana Mtakatifu, naomba rejeza mawazo mapya ndani yake, ajue ya kwamba Yesu wewe ndiye mwenye uzima. Yuko pia ambaye cheo chake kimefanya asahau ya kwamba Yesu wewe ndiye mwenye uzima. Katika jina la Yesu Kristo, naomba simama katikati yake Bwana, afahamu ya kuwa wewe ndiye mwenye uzima. Mungu akubariki sana. Kama unahitaji kumwamini Yesu Kristo akuokoe, Biblia katika kitabu cha Warumi inasema, kwa maana mtu akikiri kwa kinywa chake na kuamini moyoni mwake, na kuamini moyoni mwake. Naomba nifungue niweze kusoma Rumi sura ile ya 10 mstari ule wa 9. Biblia inasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kama unaamini hivyo, kama unaamini utaokoka. Na naomba ufuatishe maombi haya. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru. Nimesikia habari zako. Naomba unisamehe dhambi zote nilizozitenda. Naomba nitakase kwa damu yako na unifanye kuwa mtoto wako, na unifanye kuwa mtoto wako, nikutumikie katika maisha yangu yote yaliyosalia mbele yangu. Ninakukubali wewe Yesu na kukuamini. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki.